Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Na wasalimu katika jina la Bwana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako ambazo ni mpya kila siku, na Bwana kwa hizo hatuangamii. Asante Bwana kwa ajili ya siku njema, siku ya Bwana ambayo umefanya, siku ambayo Bwana tutafurahi na kushangilia. Asante Mungu wa mbinguni Bwana kwa neema za safari ambazo Bwana umemjalia kila mmoja wetu kutoka mbali na karibu ili kuja katika uwepo wako asubuhi njema ya leo. Asante Bwana kwa furaha ya Bwana ambayo ndio nguvu yetu ulioweka ndani ya kila mmoja wetu. Tunaungana na mzaburi aliyesema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Asante Mungu wa mbinguni e Bwana kwa sababu siku ya leo tena itakuwa furaha nyumbani kwa Bwana kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya vyombo ambavyo Bwana umeviandaa paka mafuta mabichi ili kuweza kutumika kwa ajili ya kusudi lako katika uwepo wako. Roho Mtakatifu, tunakutukuza, tunakuhimidi kwa sababu wewe ndiye unayetupa nguvu ili kuweza kulitenda kusudi lako hata siku njema ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya makutaniko mengine mbalimbali, kipekee kutaniko letu katika makao makuu ambapo baba yetu katika Bwana anahudumu, Mchungaji Dr. WF Kumuyi. Baba, tunaomba baraka zako zitakapate kuwa juu ya kutaniko ambako mtumishi wako anahudumu. Hebu Bwana ukampake mafuta mabichi na ukamfanye kuwa ni baraka na faraja kwa ajili ya kila mmoja ulimwenguni pote. Asante Bwana kwa ajili ya wamisionari katika maeneo mbalimbali wanapohudumu asubuhi ya leo. Hebu nguvu na uweza wako Bwana ukapate kuwa juu yao. Asante Mungu wa mbinguni Bwana kwa ajili ya watumishi wako katika mikoa yetu hapa nchini Tanzania ambao kwa neema yako Bwana leo wapo katika zamu zao katika mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali na katika maeneo mbalimbali ambapo watu wako wanakuabudu katika roho na kweli. Tunaweka mikononi mwako Bwana. Tunaomba Mungu wa mbinguni baraka zako zikapate kuwa juu ya kila mmoja wao, ili kanisa lako Bwana likajengwe, likainuliwe. Kila aliyekuwa na haja katika moyo wake, kila ambaye Bwana ni mdhaifu, mnyonge, mgonjwa, katika uwepo wako siku ya leo atapata uponyaji katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ratiba tuliyokuwa nayo hata baadaye mchana wa leo. Tunaomba Mungu wa mbinguni ukawe pamoja nasi. Hebu mkono wako uliokuwa hodari Baba ukafanyike juu ya kila mmoja wetu kwa nguvu na afya, e Bwana, na uwezo wa kuitenda kazi yako kwa uwezo mkuu zaidi. Asante Bwana kwa sababu umetupa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na kuharibu kazi zote za yule mwovu. Kila utendaji wake dhidi ya kutaniko la watu wako siku ya leo tunaufunga na kutowesha kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu uko mahali hapa kutuhudumia. Kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, tuseme wote amen. Kwa mara nyingine na wasalimu katika jina la Bwana. Tutasimama kuimba wimbo wa pamoja tunapoingia katika ibada yetu. Tutaimba wimbo nambari ya 83 katika nyimbo zetu za Injili, GHS number 83. Thy word have I kept in my heart. Number 83 GHS 83. Moyoni mwako naweka neno lako. Neno lako taa ya miguu, nuru ya njia yangu, dira ya wokovu wangu, kuniongoza mbinguni. Daima neno la dumu imara mbinguni juu. Uaminifu wako ni mkuu, wadumu milele yote. Asubuhi na mchana, usiku takusifu, kwani u sehemu yangu, unami siku zote. Kwa njia ya Yesu Bwana Mwokozi, nyota yetu, tuna wokovu, amani tuliyokuwa mbali. Naliweka neno moyoni, nisije kutenda dhambi, ili nisije kutenda dhambi. Naweka neno moyoni.
Taa ya miguu, nuru ya njia yangu, dira na wokovu wangu, kuniongoza mbinguni. Naliweka neno moyoni, nisije kutenda dhambi, ili nisije kutenda dhambi. Naweka neno moyoni, daima neno la dumu, imara mbinguni juu. Uaminifu wako ni kuu, wadumu milele yote. Naliweka neno moyoni, nisije kutenda dhambi, ili nisije kutenda dhambi. Naweka neno moyoni, asubuhi na mchana, usiku takusifu, kwani u sehemu yangu, wanami siku zote. Naliweka neno moyoni, nisije kutenda dhambi, ili nisije kutenda dhambi. Naweka neno moyoni, kwa njia ya Yesu Bwana Mwokozi, nyota yetu, tuna wokovu, amani, tuliokuwa mbali. Naliweka neno moyoni, nisije kutenda dhambi, ili nisije kutenda dhambi. Naweka neno moyoni.
Amen. Pastor Kahulo, karibu kwa ajili ya kuyachunguza maandiko.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo Mungu wetu ametupatia, siku yetu ya Jumapili, ibada yetu ya pamoja, na ni kipindi chetu kizuri, kipindi cha kuyachunguza maandiko matakatifu. Nao tufunike macho tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu umetupa kibali, Mungu umetupa uzima, Mungu umetupa afya njema. Baba, ni kipindi cha asubuhi, kipindi cha kuyachunguza maandiko matakatifu. Biblia inasema tuyachunguze maandiko matakatifu kwa sababu ndani yake unapatikana uzima, uzima ule wa milele. Tunaalika uwepo wako Bwana kwenye kipindi hiki muhimu. Mungu tubariki, Mungu tuhudumie, Mungu mguse kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba tunaomba na kushukuru. Amina. Leo tunaendelea na mfululizo wa mafundisho wa kipindi cha kuchunguza maandiko kupitia somo la 72 ambalo lina kichwa cha habari maelezo ya sheria za kimaadili. Maelezo ya sheria za kimaadili. Mstari wa kukumbuka tunaosoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 5, na somo letu linatoka kwenye Mambo ya Walawi sura ya 17, ya 18 na ya 19. Sasa moja kwa moja twende tukasome mstari wetu wa kukumbuka kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 5.
Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 5. Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizitumia kwa hizo ataishi. Mimi ndimi Bwana. Mambo ya Walawi sura ya 17 itatupatia kipengele chetu cha kwanza, na sura ya 18 kipengele cha pili, na sura ya 19 kipengele cha tatu. Naomba tusome kwa kupokezana Mambo ya Walawi sura ya 17. Mambo ya Walawi sura ya 17, moja tusome mstari wa kwanza mpaka wa 10 na mwingine mstari wa 11 mpaka wa mwisho tafadhali.
Kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa akisema, sema na Haruni na wanawe na wana wote wa Israeli ukawaambie, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli atakayechinja ng'ombe au mwanakondoo au mbuzi ndani ya marago, au atakayemchinja nje ya marago, wala hamleti mlangoni pa hema ya kukutania, ili amtoe kuwa matoleo kwa Bwana mbele ya hema ya Bwana, mtu huyo atahesabiwa kuwa ana hatia ya damu, amemwaga damu, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Ili kusudi wana wa Israeli walete sadaka zao wazichinjazo mashambani, naam wazilete kwa Bwana mpaka mlango wa hema ya kukutania kwa huyo kuhani, ili wazichinje ziwe sadaka za amani kwa Bwana. Naye kuhani atanyunyizia damu yake juu ya madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, na kuyateketeza mafuta yake yawe harufu njema mbele za Bwana. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi. Nao utawaambia, mtu awaye yote katika nyumba ya Israeli au miongoni mwa wageni wanaokaa nao, atoaye sadaka ya kuteketezwa au dhabihu, wala haileti mlangoni pa hema ya kukutania ili aisogeze kwa Bwana, basi mtu huyo atatengwa na watu wake. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakao kati yao, atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo niliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa ya kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu. Mtu yoyote aliye wa wana wa Israeli au hao wageni wakao kati yenu, ambaye amemshika mnyama au ndege ambaye huliwa katika kuwinda kwake, atamwaga damu yake na kufunika mchanga. Kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja ya uhai wake. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu na nyama wa aina yoyote ile, kwa kuwa uhai wa mnyama wote u katika hiyo damu yake. Atakayeila awaye yote atakatiliwa mbali. Tena kila mtu atakayekula nyamafu au nyama aliyeraruliwa na wanyama, kama ni mzalia, kama ni mgeni, atafua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni, ndipo atakapokuwa safi. Lakini kwamba hazifui wala haogi mwili, ndipo atakapochukua uovu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwenye Mambo ya Walawi sura ile ya 18 mstari wa 5 ambao ni mstari wa kukumbuka, anasema kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo, mimi ndimi Bwana. Ni maneno ya Mungu ambayo Mungu alizungumza na Musa, Musa azungumza na wana wa Israeli kuwapatia maelekezo na maonyo dhidi ya utaratibu ambao wamekuwa nao kwa kipindi kirefu kule Misri, lakini pia na changamoto ambazo watazikuta katika nchi yao ya ahadi, nchi ya Kanaani.
Baada ya kukaa zaidi ya miaka mingi, miaka 430 kule katika nchi ya Misri, bila shaka Waisraeli walikuwa wamejifunza tamaduni mbalimbali, desturi mbalimbali za namna za kuabudu kule Misri. Lakini pia katika nchi ya ahadi ambayo walikuwa wanakwenda, bado kulikuwa na changamoto za mataifa ya kigeni ambayo hayakumjua Mungu. Na hivyo basi, kwa kuwa Mungu aliwaita watu wake wawe maalumu, wawe wateule, wawe watakatifu, wawe wenye haki, wamwakilishe yeye, ilibidi wapewe maelekezo mapya, mafundisho mapya, sheria mpya, taratibu mpya za namna ya kuenenda na kuishi, ili kwamba waweze kutimiza mpango wa Mungu na kusudi la Mungu kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia tunaona hata kwenye Agano Jipya katika Mathayo sura 28 mstari wa 19 na wa 20, Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hii ina maana kwamba baada ya kuwa tumeokolewa, Mungu ana mipango na kila mmoja wetu, na anataka baada ya kuwa tumeokolewa tuishi maisha mapya, maisha ya haki, maisha matakatifu, maisha ambayo yanampendeza yeye, maisha ambayo yanalitukuza jina lake. Tutakwenda moja kwa moja kwenye kipengele cha kwanza ambacho ni sheria kuhusu sadaka maalum. Tumesoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Wana wa Israeli wanapewa sheria maalum kuhusiana na utoaji wa sadaka, sadaka za wanyama, sadaka za kuteketezwa. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wakaa katika nchi ya ahadi, walikuja kutawanyika maeneo tofauti tofauti, na kwa sababu ya changamoto ya huo mtawanyiko, kulikuwa na majaribu ya kuendelea kutoa sadaka kwa mifumo ya taratibu ambazo zilikuwepo katika nchi ya Kanaani. Hivyo basi ilikuwa ni rai ya Mungu kumwambia Musa awaambie wana wa Israeli kwamba mfumo wao wa ibada utakuwa sawasawa na neno lake na amri zake na sheria zake. Hata utoaji wa ibada wa sadaka zao mbalimbali hautakuwa kama wanavyotaka wao, bali sawasawa na maelekezo ambayo walikuwa wamepewa na Mungu. Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa 5 anasema, ili kusudi wana wa Israeli walete sadaka zao wazichinjazo mashambani, naam wazilete kwa Bwana mpaka mlango wa hema ya kukutania kwa huyo kuhani, ili wazichinje ziwe sadaka za amani kwa Bwana. Wajibu wa kuzifanya sadaka walipewa makuhani. Kwa hivyo basi, kutokana na umbali, ilikuwa ni jaribu kwamba wana wa Israeli wengine wangeweza kutokuwa na utaratibu mzuri wa utoaji wa sadaka kwa Bwana, hasa hizo za kuteketezwa. Lakini pia walipewa sheria kwamba kwenye yale makabila walioyakuta walikuwa na utaratibu wa kutoa sadaka za kafara, lakini pia na kunywa damu. Sasa Mungu alimwelekeza Musa maalum kwamba wana wa Israeli watatoa sadaka za wanyama, lakini ilikuwa ni amri kwamba wasinywe damu, na kama Mwisraeli wa yote ambaye angekunywa damu angekatiliwa mbali na watu wake. Hayo ilikuwa ni maelekezo ambayo Mungu alimpatia Musa awaambie wana wa Israeli, na walikuwa wametenga mahali maalum ambapo Waisraeli wangekutanika kila mwaka mara tatu kwa ajili ya kujifunza sheria za Bwana, maagizo ya Bwana, amri za Bwana, na hatimaye waweze kuzitendea kazi kila siku kwenye maisha yao. Hata sasa baada ya kuwa tumeokolewa, Mungu anatutaka tusienende kama tunavyotaka sisi, wala tusienende kama mataifa wanavyoenenda, bali maisha yetu ya kila siku yaenende sawasawa na neno la Mungu. Mtunga Zaburi anasema katika Zaburi ya 119 aya ya kwanza, heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Bila shaka katika Agano la Kale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 aya ya 20 na kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 aya ya 10 na ya 11 na kwenye Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 tunamuona Ibrahim pamoja na Ayubu pamoja na Nuhu walikuwa na utaratibu wa kujenga madhabahu na kutoa sadaka kwa Bwana. Mungu aliwapa maelekezo maalum wana wa Israeli kwamba hawatajenga madhabahu ili mradi wamejenga madhabahu. Aliwapa maelekezo mbalimbali namna ya kujenga madhabahu, namna ya utoaji wao wa sadaka, lakini pia kwenye huo utoaji wa sadaka za kuteketezwa hawatahusika na masuala mazima ya kutumia damu. Na hata sasa tumeagizwa kwamba kama waamini hatuwezi Kutumia damu au kunywa damu. Yako makabila ambayo wana mila, wana desturi, wanakunywa damu. Sasa Biblia inatukataza kwamba kama waamini hatuwezi kutumia damu kama chakula, kwa sababu tunaambiwa uhai uko kwenye hiyo damu. Kwa hiyo Agano Jipya iliyoamliwa na dhabihu kamili ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye Mwokozi wa maisha yetu, imefuta nakala za sadaka za kuteketezwa za wanyama ambazo zilitekelezwa kwenye Agano la Kale. Tunasoma hiyo kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 12. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Waebrania sura ya 5 mstari wa 5 mpaka mstari wa 12. Kifo cha Kristo ndio dhabihu ya mwisho iliyokubalika kwa ajili ya msamaha na kusafishwa dhambi zetu. Na hivyo basi kwenye Agano Jipya hatuendelei tena na ule mfumo wa kutoa sadaka za wanyama. Badala yake kuna dhabihu ya Kristo ambayo imetolewa kwenye msalaba wa Kalvari, na kupitia dhabihu hiyo wanadamu wote tunaweza kusamehewa dhambi na hatimaye kuishi maisha matakatifu, maisha ambayo yanampendeza Mungu. Katika Yohana sura ile ya 4 mstari wa 21 mpaka wa 23, mama unisadiki sasa, Yesu anasema saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Kupitia kazi ya Calvary sasa tunaona makutaniko ya watu wa Mungu wanaweza kutanika mahali mahali kwa ajili ya kumwabudu Mungu, Mungu aliye hai. Tunasoma pia kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 24 na 25 ambapo anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine, bali tuendelee kufanya hivyo kwa kadiri tuonapo kwamba ile siku inakaribia. Kwa hiyo ni nia ya Mungu na mpango wa Mungu kuona kwamba baada ya kuwa tumekombolewa tunatembea katika sheria ya Mungu, katika maagizo ya Mungu, katika maelekezo ya Mungu, na hatuishi kama tunavyotaka sisi wenyewe binafsi. Kipengele cha pili, sheria dhidi ya mahusiano mabaya. Naomba mtu mmoja tusomee kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 10, na mwingine mstari wa 11 mpaka wa 20, na mwingine mstari wa 21 mpaka wa 30 tafadhali. Mambo ya Walawi sura ya 18, sheria dhidi ya mahusiano mabaya.
Mambo ya Lawi sura ya 18 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli uambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msiende katika amri za hao, wala msiende katika amri zao hao. Mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu, ili mwenende katika hizo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana. Mtu yoyote aliye kwenu asimkaribie mwenzie aliye wa jamaa yake ya karibu, ili kumfunua utupu. Mimi ndimi Bwana. Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usifunue, maana ndiye mama yako, usifunue utupu wake. Utupu wa mke wa baba yako usifunue, maana ni utupu wa baba yako. Utupu wa umbu lako, binti ya babako au binti ya mama yako, kwamba alizaliwa nyumbani mwenu au kwamba alizaliwa kwingine, utupu hao usifunue. Utupu wa binti ya mwanao mume au binti ya binti yako, utupu wa hao usifunue, kwa kuwa ndio utupu wako mwenyewe.
Mstari wa 11 tafadhali, mwingine aendelee.
Mstari wa 11. Utupu wa binti ya mkewe baba yako aliyezaliwa na baba yako, yeye ni umbu lako, usifunue utupu wake. Usifunue utupu wa umbu lake baba yako, maana yeye ni jamaa aliye karibu. Usifunue utupu wa umbu la mama yako, maana yeye ni jamaa ya mama yako ya karibu. Usifunue utupu wa ndugu ya baba yako. Usimkaribie mkewe huyo, yeye ni shangazi lako. Usifunue utupu wa mkwewe mwanamke, yeye ni mke wa mwanao. Usifunue utupu wake huyo. Usifunue utupu wa mke wa nduguyo, maana ni utupu wa nduguyo. Usifunue utupu wa mwanamke na binti yake. Usimtwae binti ya mwanawe mume au binti ya binti yake, ili kufunua utupu wake. Hao ni jamaa ya karibu, ni uovu mkuu. Wala usitwae mwanamke pamoja na nduguye, awe mtesi wake na kufunua utupu wake, huyo wa pili atakapokuwa yu hai. Nawe usimkaribie mwanamke kufunua utupu wake wakati wa kutengwa kwa ajili ya unajisi wake. Usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye. Nawe usitoe kizazi chako chochote na kuapisha kwa Moleki, wala usilinajishi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake. Wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Msijitie unajisi katika mambo hayo yote, katika mambo hayo hata mojawapo. Kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa unajisi. Kwa ajili ya hayo naipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo, yeye aliyemzalia wala mgeni aketie kati yenu. Kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo haya yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia, hapo mtakapoitia unajisi kama ilivyoatapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu. Kwani mtu awaye yote atakayefanya machukizo hayo mojawapo, nafsi hizo zitakazoyafanya zitakatiliwa mbali na watu hao na watu wao. Kwa ajili ya hayo yashikeni mausia yangu, ili kwamba msifanye kabisa desturi hizi zichukizazo mmojawapo zilizotangulia kufanywa mbele zenu, wala msitie unajisi katika mambo hayo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona maelekezo maalum, amri maalum wanapewa wana wa Israeli kuhusiana na mahusiano mabaya, kwamba katika nchi wanayokwenda, nchi ile ya ahadi, watakuta tabia, watakuta mienendo ambayo ni ya watu wa mataifa. Wao wanapewa maelekezo maalum kwamba hiyo mienendo, hizo tabia, hizo tamaduni, hizo desturi ambazo watazikuta katika nchi wanayoiendea, wao kama watu wa Mungu wasiige wala wasifuate mfano wa hayo matendo yao. Tunaona maelekezo yakiwa wazi, yakiwa dhahiri hata kwenye mifumo mizima ya familia, ya ndoa, kwamba wana wa Israeli hawakupaswa kuweza kuwa na vitendo viovu kama vya uasherati, vya uzinzi au vya kuoana ndugu kwa ndugu, mtu kumwoa mke wa baba yake au dada yake au ndugu yake wa karibu. Kwa hiyo ni muhimu tufahamu ya kwamba sheria dhidi ya mahusiano mabaya iliamliwa na Mungu. Mungu amwambie Musa, Musa awaambie wana wa Israeli kwamba baada ya kuwa wamefika katika nchi ya Kanaani wataishi maisha masafi, maisha matakatifu, maisha ambayo yanampendeza Bwana. Katika kuyaendeleza maagizo yake, Mungu aliwaamuru wana wa Israeli kutoviiga vitendo viovu na mtindo wa maisha ya watu wa mataifa miongoni mwao ambao waliishi katikati yao. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Hivyo tunasoma katika Yeremia sura ya 10 mstari wa 2. Mwamini ameagizwa kutoka katikati yao kwamba tusienende sawasawa na watu wa mataifa. Hiyo tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 17 kwamba baada ya kuwa tumeokolewa tujitenge na mambo ya duniani, mambo ya ulimwengu, tabia za ulimwengu, tamaduni za ulimwengu, mienendo ya ulimwengu ambayo siyo ya kibiblia, ambayo siyo ya kimaandiko. Kwa hiyo kutoka kwenye matendo yao, mila zao, desturi zao, waamini lazima tuishi maisha Tofauti kabisa, maisha masafi, maisha ya mfano, maisha ambayo yanakwenda sawasawa na neno la Mungu. Maeneo mawili ya muhimu ambayo wa Misri na Wakanaani yaliwagusa kinyume wana wa Israeli yalikuwa ni mahusiano ya kindoa, ibada za kiovu kikawaida, vitendo vya kuabudu sanamu, kupelekea kwa kuingia kwenye mahusiano ya kiuasherati na kuyapotosha maadili ya aina zote za upotoshaji wa kingono, huwakilisha maisha yao ya kidini au kijamii, bila na kuwatoa watoto wao kafara kwa miungu ya Moleki. Andiko letu linajumuisha kumbukumbu ya mahusiano ya kiuasherati ambayo Mungu alikataza miongoni mwa watu wake. Haya yanajumuisha: moja, kujamiiana kindogo kwa mtindo wowote wa mahusiano ya kingono au ya kindoa kati ya ndugu wa karibu. Hilo linajumuisha kumwoa mzazi, ndugu wa baba mmoja, mama mmoja, kaka, dada, baba au mama mwingine, baba au mama wa kambo, wajukuu, shangazi, mjomba na shemeji. Mbili, uasherati ambao una mahusiano yoyote ya kingono au kindoa kwa mke wa mtu mwingine. Tatu, mahusiano ya kingono ya mwanamke ambaye yuko kwenye siku zake. Hiki kitendo kinasemekana kilihusisha baadhi ya taratibu za kiibada za sanamu. Nne, ushoga ambao unahusisha mahusiano ya kingono kati ya watu wa jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, au usagaji mwanamke kwa mwanamke. Tano, kitendo cha kumwingilia mnyama, kitendo ambacho kingono mwanadamu anakuwa na mahusiano na mnyama. Vitendo hivi vyote ambavyo vilikuwa ni tamaduni za watu wa mataifa, Mungu alimwambia Musa awakataze kabisa wana wa Israeli wasienende kwa kufuata aina ya mfumo wa maisha ya aina shi. Na hata sasa tumeamriwa kwamba baada ya kuwa tumeokolewa, aina ya maisha, mfumo wa maisha, tabia zetu, mienendo yetu, mahusiano yetu ni lazima yawe sawasawa na neno la Mungu, hasa tukijua kwamba tumeitwa na Mungu ambaye ni mtakatifu, na sisi ni lazima tuwe watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Tunasoma agizo hilo pia kwenye Agano Jipya, kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ile ya kwanza mstari wa 14 na wa 15. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro katika sura ile ya kwanza katika mstari wa 14 na wa 15 anasema, kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa nini? Kwa kuwa imeandikwa, mtakuwa watakatifu, maana mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Kwa Mungu atarajii kwa wale ambao tumeamini kwamba tuweze kuwa na mahusiano yale ambayo sio ya kimaandiko, masuala ya uasherati kabla ya ndoa, masuala ya uzinzi kwa wale ambao ni wanandoa, kuwa na wanawake wengi, hayo ni sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa lazima tuenende sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na mpango wa Mungu, sawasawa na makusudi ya Bwana. Kwenye Mambo ya Walawi sura ya 18 kwenye mstari wa kukumbuka anasema, kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa Mungu anatarajia, kwa kuwa tuna mwanga wa neno, tuna nuru ya neno, basi tuishi sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na maelekezo ya Bwana ambayo Mungu ametupatia. Kipengele chetu cha mwisho na cha tatu, sheria zinazodhibiti mwenendo wa mtu binafsi. Sheria zinazodhibiti mwenendo wa mtu binafsi. Naomba tumalizie kwa kusoma Mambo ya Lawi sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 37. Tafadhali upande huu watu wawili watusomee. Mmoja asome mstari wa kwanza mpaka wa 15 na mwingine wa 16 mpaka wa mwisho tafadhali. Katikati kama hapo bwana sita.
Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kila mtu na amche mama yake na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msigeuke kuandama sanamu, wala msijifanyizie miungu ya kusubu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi hapo mtakapomchinjia Bwana sadaka za amani, mtaisogeza ili kwamba mpate kukubaliwa. Hali hii ili kwamba mpate kukubaliwa. Hali Wa siku ya Sabato mlioichinja ni siku ya pili yake. Na kama kila mtu, kitu chochote katika sadaka hiyo kilisalia hata siku ya tatu, hata kitachomwa moto, kwamba sadaka hiyo yaliwa hata kidogo siku ya sadaka hiyo yaliwa hata kidogo siku ya tatu ni machukizo, haitakubaliwa. Lakini kila mtu atakayekula atachukua uovu wake mwenyewe, kwa sababu amekinajisi kitu kilicho kitakatifu cha Bwana, na nafsi ya hiyo itakatiliwa mbali. Na mtakapovuna itakatiliwa mbali na watu wake. Na mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, usivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala usiyakusanye masazo ya mavuno yako, wala usiyakusanye masazo ya zabibu yako, wala usiyaokote matunda ya mzabibu yako uliopukutisha, uliache kwa ajili ya maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mstari wa 11 mpaka wa 20 tafadhali mwingine.
Mambo ya Walawi 19 mstari wa 11 hadi 20. Msiibe wala msidanganye wala msiambiane uongo. Msiape uongo kwa jina langu na ukalinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usimdhulumu jirani yako wala kumnyang'anya mali yake. Ujira wake aliyeajiriwa usikae kwako usiku kucha hadi asubuhi. Usimlaani kiziwi wala usitie kwazo mbele ya kipofu, bali umche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Msitende yasiyo haki katika hukumu. Usimpendelee mtu maskini wala kumstahi mwenye nguvu, bali utamhukumu jirani yako kwa haki. Usiende huku na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usijifaidishe kwa damu ya jirani yako. Mimi ndimi Bwana. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Ni lazima kumkemea jirani yako au ulipizwe uovu kwa ajili yake. Usifanye kiasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Mtazishika amri zangu. Usiwaache wanyama wako wa kufugwa wakazaana kwa namna mbalimbali. Usipandishe shamba lako mbegu za namna mbili pamoja, wala usivae mwilini mwako nguo ya namna mbili zilizochanganywa pamoja. Tena mtu yeyote alalaye na mwanamke aliye mjakazi, naye ameposwa na mwanamume mwingine, wala hakukombolewa kwa lolote, wala hakupewa uhuru wake, watachunguzwa, hawatauawa, kwa sababu huyo mwanamke hakuwa huru.
Bwana asifiwe. Na huyo mume ataleta sadaka yake ya hatia aitoe kwa Bwana hata mlangoni pa hema ya kukutania, kondoo mume kwa hiyo sadaka ya hatia. Kisha huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake kwa huyo kondoo mume wa sadaka ya hatia mbele za Bwana kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa hiyo dhambi yake aliyoifanya. Nanyi hapo mtakapoingia nchi ile mkiwa mmepanda miti ya namna zote kwa ajili ya chakula, ndipo mtayahesabu matunda yake kama ni kutotahiriwa muda wa miaka mitatu. Miti hiyo itakuwa kwenu kama kutotahiriwa. Matunda yake hayataliwa. Lakini mwaka wa nne matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani. Na katika mwaka wa tano mtakula katika matunda yake, ili ipate kuwapa maongeo yake. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye kuloga wala kutumia utambuzi. Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba. Isiwe hiyo nchi kuandama ukahaba na nchi kujawa na uovu mkuu. Zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu. Mimi ndimi Bwana. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Muondokeeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee, nawe mche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako usimdhulumu. Mgeni akaaye pamoja nawe atakuwa kama mzalia kwenu. Mpende kama nafsi yako, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. Mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri. Zishikeni sheria zangu na hukumu zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona maelekezo mazito ambayo Mungu anayatoa akisisitiza yeye ndiye Bwana, na kwamba maelekezo haya yalikuwa yanalenga sheria zinazodhibiti mwenendo wa mtu mmoja mmoja. Lengo la Mungu na mpango wa Mungu ni kwamba tuwe watakatifu kama yeye alivyokuwa mtakatifu. Maisha yetu yawe nuru, yaangaze mahali pale tulipo. Kwa Mungu alimwambia Musa anene na wana wa Israeli, anene na mkutano wa wana wa Israeli kwamba wazishike hizo sheria na hayo maagizo mbalimbali. Tabia zao, mienendo yao, maisha yao, mfumo wa maisha yao kila siku ilikuwa ni lazima uratibiwe na Bwana. Ndio maana anasema nena na mkutano wote, sio baadhi ya kundi la watu, au sio baadhi ya mtu mmoja mmoja. Nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uwaambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 2. Tunaona kimekuwa ndio kilio cha Mungu, ndio agizo la Mungu la vizazi vyote, kwamba Mungu anataka tuwe watakatifu kama yeye alivyokuwa mtakatifu. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza, Mungu anazungumza na Ibrahim, anasema mimi ni Mungu Mwenyezi, enenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Mathayo sura ya 5 aya 48, Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anasema mtakuwa watakatifu wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo utaona ni mapenzi ya Mungu na ni mpango wa Mungu wa watu wote wa vizazi vyote waliookolewa, walioitwa na Bwana waweze kuishi maisha masafi, maisha matakatifu, maisha ambayo ni ya mfano, maisha ambayo yanampa Mungu wetu sifa, utukufu na heshima. Katika kutaniko hili hakuna aliyeachwa kwenye maelekezo haya ya kimungu. Sababu ya amri ni kwamba yeye ni mtakatifu na alituumba sisi katika sura na mfano wake mwenyewe, na anataka tuweze kuwa watakatifu. Anafurahishwa sana na kutaka sisi tufanane na yeye kimwenendo, kitabia, lakini pia kimahusiano. Hili takwa husika la kimungu daima kwa ajili ya utakatifu linaunga mkono na kurudia kwenye Agano Jipya, bali kama yeye alivyowaita ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu, maana mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Utaona kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 aya ya 15 mpaka ya 16 amekazia tena kwamba mpango wa Mungu na lengo la Mungu na makusudi ya Mungu ni kuwa watu watakatifu, ama mwanaume ama mwanamke ama mkubwa ama mdogo, huko mjini, huko kijijini, mahali popote ulipo, maadamu umeokolewa, Bwana anachotaka si pungufu wala juu, anataka kiwango cha utakatifu kwenye mwenendo, utakatifu kwenye maneno, kwenye tabia, kwenye kila kitu kiweze kuonyesha utakatifu wa kimungu. Ujuzi wa utakatifu au utakaso Waweza wakapatiwa waamini waliookoka wakijiweka wakfu, wakiwa wenye kiu na njaa, lakini wakiamini kwamba Mungu anaweza kufanya jambo hilo. Utakatifu aliotaka Mungu toka kwao haukuwa nadharia. Ndio maana aliwapa maelezo ya kile alichokitarajia kwao kukifanya kitakachoakisi utakatifu wake. Kwao walielekezwa namna ya kuishi, namna ya kuenenda, tabia zao, mienendo yao ya mtu mmoja mmoja, kwenye familia, kazini, kila mahali waweze kuwa watakatifu. Na ndicho ambacho hata leo Bwana anataka. Baada ya kuwa tumeokolewa, Bwana anataka tuishi maisha masafi, maisha ya ushindi, au ni nyumbani, ama ni kazini, ama ni shuleni, ama ni chuoni, popote pale ulipo, uwe mjumbe wa Mungu, uwe balozi wa Mungu, uwe wakili wa Mungu, kwa kuishi maisha masafi, maisha matakatifu, maisha ambayo yanampendeza Bwana. Nataka tujibu maswali machache au tuchangie maswali machache kutoka kwenye somo letu. Swali la kwanza, viongozi wa Kikristo au wa kiroho wanauitikiaje uharibifu wa kiroho na wa kimaadili unaoongezeka katika nyakati hizi za leo? Leo sisi ni mashuhuda kwenye jamii zetu, kwenye maeneo yetu, kuna uharibifu wa kiroho au wa kimaadili ambao unaongezeka. Viongozi wa kiroho tuna uitikiaje au nini kifanyike kwa viongozi wa kiroho kulingana na mmomonyoko wa maadili ambao tunauona ukiendelea na kuongezeka kwenye jamii zetu katika nyakati zetu? Wachungaji, mchungaji mmoja nisaidie kujibu. Mmomonyoko wa maadili kwenye maeneo yetu unaongezeka. Sisi kama wachungaji, kama viongozi wa kiroho, tuna uitikiaje?
Amen. Ni wajibu wa viongozi wa kiroho kufundisha kweli yote kwa kuwaonya makusanyiko yao na kuwapa maelekezo ambayo Mungu amelipatia kanisa tangu Agano la Kale tukianzia mpaka Agano Jipya.
Haleluya. Ni wajibu wetu kama viongozi kuhakikisha kwamba watu ambao wameokolewa wako chini yetu, tunawafundisha. Kama hatuwafundishi tusiwalaumu. Ni lazima tuwafundishe kwamba huu ndio mpango wa Mungu, hili ndio kusudi la Mungu. Bwana anataka tuwe watakatifu kama yeye alivyo. Maisha yetu, tabia zetu, mienendo yetu, mahali pa kazi, nyumbani, kwenye familia, maofisini, vyuoni, mashuleni, kila mahali, kiwango cha Mungu na mpango wa Mungu, ni lazima tuwe watakatifu. Lakini pia tuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi na dhidi ya majaribu na tamaduni ambazo zinaendelea. Swali la pili, ni nini umuhimu wa marudio na masisitizo ya baadhi ya sheria na mafundisho ya maandiko matakatifu? Ni nini umuhimu wa kurudia rudia tena na tena kuwafundisha waumini wetu, washirika, mafundisho ya neno la Mungu kulingana na sheria na maandiko?
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni muhimu kurudia rudia kila mara kufundisha, kukumbusha, kwa sababu binadamu ana desturi ya kusahau. Kila anachofundishwa kisiporudiwa anajisahau, kama walivyojisahau wana wa Israeli, na ikawa Musa akikumbushwa kila mara akiwakumbusha. Hali kadhalika na sisi tunapaswa kuendelea kukumbushwa ili tusije tukasahau.
Haleluya. Tunaona kawaida ya mwanadamu anasahau. Ukisema nilimfundisha mwaka juzi, ameshasahau. Nilimfundisha miaka 5 iliyopita, ameshasahau. Lakini pia kanisa kuna watu ambao wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Sasa wale ambao uliwafundisha miaka 5 iliyopita hawapo tena, wamekuja wapya. Kwa hiyo ni jukumu la kanisa la Mungu, watu wa Mungu, kuwa na mafundisho ya mara kwa mara, kuwakumbusha watu jinsi ambavyo ni mpango wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu watu wake waishi maisha matakatifu. Lakini wewe ambaye ni mshirika wa kanisa hili, wewe ni mtu mwenye bahati, kwa sababu mara nyingi tunakuwa na mikutano, ama ni kipindi cha Pasaka, ama ni kipindi cha mwezi wa 12, ama ni mkutano wa watendakazi, ama ni makongamano maalum. Na mikutano hii tunakuta tunakuja na package yote ya mafundisho ya msingi ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunawakumbusha waumini wetu kila ambacho ni takwa la Mungu na ni mapenzi ya Mungu waweze kuyafanya. Swali la tatu, elezea sheria dhidi ya matoleo yaliyoainishwa na masomo ambayo tunajifunza kutoka humo. Elezea sheria dhidi ya matoleo yaliyoainishwa Na masomo ambayo tunajifunza kutoka tunaona kwamba walipewa maelekezo maalum kulingana na utoaji wa sadaka zao, lakini pia na taratibu ya utoaji wa zile sadaka, kwamba kama ni sadaka za wanyama ilikuwa ni mwiko na kulikuwa na adhabu kali kwa wale ambao watamisuse au watatumia vinginevyo. Kwa mfano, kama mtu atatumia damu kama chakula, Biblia anasema adhabu yake ilikuwa mtu huyo ni kukatiliwa mbali. Lakini ilikuwa ni tahadhari kubwa kwamba ni lazima kila kitu kinachofanyika kifanyike sawasawa na maelekezo ambayo Mungu ametupatia na wala sio vinginevyo. Na pia tuunganishe na swali lingine ambalo linasema eleza maelezo ya kimungu kuhusu damu na jinsi ambavyo yanatumika kwa waamini leo. Matumizi ya damu Biblia imekataza kabisa, lakini leo tunaona kuna makabila, kuna watu ambao wanatumia damu kama chakula. Sisi kama kanisa, elezea hilo, inatufundisha nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Biblia inasema kwamba tusile nyama pamoja na damu yake, kwa sababu damu ni uhai na ndio iliyotumika kwa ajili hata ya upatanisho. Na tunaporudi katika maandiko, Agano la Kale na Agano Jipya, tunaiona damu ya Kristo, Agano Jipya ndio imekuwa ni upatanisho wetu. Kwa hiyo damu ni uhai, maandiko yametuzuia kwamba tusile nyama pamoja na damu yake.
Bwana asifiwe sana. Tunaona maelekezo yako wazi kabisa kwamba mwamini asile nyama na damu, kwa sababu damu inawakilisha uhai ambao ni sehemu ya Mungu. Kwa hiyo mwamini hapaswi kabisa kutumia damu kama chakula, badala yake tumepewa kwamba tule nyama lakini damu yake tusiile. Mungu atujalie neema kuweza kuwa wasikivu wa maagizo na sheria ya Mungu, na Biblia anasema kuna heri kwa wale ambao wanayasikia haya na kuyatenda. Naomba pale tulipo tukasimame na tumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu asubuhi kuyachunguza maandiko matakatifu, na tumuombe Mungu kwamba haya maelekezo ambayo Mungu alimpatia Musa awaambie wana wa Israeli, Mungu anatupatia leo hii sisi pia tuliambie kanisa, tuambie watu wa Mungu, baada ya kuwa wameokolewa, Mungu anataka kiwango cha utakatifu, kiwango cha maadili ya mtu mmoja mmoja, kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya jamii, kwenye maeneo yetu, kila mahali. Mungu anataka maisha masafi, maisha matakatifu, maisha yenye haki, maisha ambayo yanampendeza Bwana. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe huu, omba neema ya Bwana iweze kuwa juu yako. Mungu akupiganie, uwe sehemu ya kutekeleza maagizo na sheria za Mungu wetu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo tuombe. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kushukuru, amina. Baba, tunasema asante kwa ajili ya kipindi hiki cha asubuhi, kipindi cha kuyachunguza maandiko matakatifu. Baba, tunasogea mbele zako Bwana, tunaomba Mungu tupe neema kama ilivyo kwa wana wa Israeli. Mungu umetuokoa ili tuwe watakatifu, tuishi maisha matakatifu, maisha yanayokupendeza, tushike amri zako, tushike sheria zako, tushike neno lako. Ndio maana ukasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote ambayo nimewaamuru ninyi. Baba, ninaomba yale ambayo umetuamuru kama kanisa lako Bwana Mungu, tupe neema kuyashika na kuyatendea kazi ili iwe kwetu na wale ambao wanatusikiliza, katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kushukuru, amina.
As we close up, 1 Timothy chapter 4, in verse 8, he said, bodily exercise profited little.
Tunapomalizia Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 anasema kujizoeza kwa mwili kuna manufaa kidogo,
He said, but godliness, holiness, righteousness.
lakini utauwa, haki, utakatifu.
He said, godliness is profitable in all things.
Lakini anasema ule utauwa una faida katika mambo yote.
Everything you do is profitable in all things.
Anasema una faida katika mambo yote.
It has a promise of the world which is to come.
Ina ahadi kwa ajili ya ulimwengu ujao,
It has a promise and provision for the world in which we are living in now.
lakini pia una ahadi kwa ajili ya maisha yetu ya sasa.
It will profit you in every area of your life.
Utauwa utakufaa kwenye kila eneo la maisha yako.
In your marriage, Godliness will profit you.
Katika ndoa yako utauwa utakufaa.
In making money, godliness will profit you.
Katika kutafuta fedha utauwa utakufaa.
In your ministry, godliness will profit you.
Katika huduma utauwa utaleta faida.
Live right and do the right thing.
Fanya kitu ambacho ni sahihi.
Holiness brings promotion and prosperity.
Utakatifu unaleta kuinuliwa na ustawi.
And God will honor you and promote you and prosper you in Jesus' name.
Bwana atakuheshimu, Bwana atakuinua, Bwana atakubariki katika jina la Yesu.
Let's rise up on our feet as we pray.
Hebu tusimame kwa miguu yetu na kuweza kumshukuru Mungu.
Ya kumshukuru mbinguni, mwambie Bwana asante kwa yale yote ambayo Bwana ametupatia asubuhi njema ya leo. Libariki, litukuze jina lake. Mwambie Bwana asante kwa mafunuo ambayo Bwana ametupa kupitia katika somo letu la leo. Shukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa neno lako, tunakubariki. Asante Bwana kwa watumwa wako, tunalitukuza na kuliinua jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Tuendelee kusimama tunapoimba wimbo wa pamoja. Wanakwaya, nimepoteza namba yangu, namba moja. Ha? Okay, song number 1 na GHS. Song number 1, wimbo nambari ya kwanza katika tenzi na nyimbo za Injili. Wimbo wa kwanza, hofu zako zote. GS number 1, GHS number 1, all your anxieties. Je, una moyo wa huzuni? Je, kuna aliyeelemewa? Njoo msalabani na mzigo, acha hofu zako zote pale. Beti wa pili, hakuna rafiki mwingine makini kukusaidia, huna pa kutua mizigo, huna wa kumwomba haja zako. Beti wa tatu, njoo haraka usikawie, sikiza wito wake mwema, huna haja ya kuogopa, utapata amani hakika. Hofu zako na masumbufu acha kitini pa rehema, hakuna asiloliweza, hakuna kama Yesu.
Je, kuna moyo wa huzuni? Je, kuna aliyelemewa? Njoo msalabani na mizigo, acha hofu zako zote pale, hofu zako na masumbufu, acha kitini pa rehema, hakuna asiloliweza, hakuna kama Yesu, hakuna rafiki mwingine makini rehema, hakuna asiloliweza, hakuna kama Yesu. Njoo haraka usikawie, sikiza wito wake mwema, una haja ya kuogopa, utapata amani hakika. Hofu zako na masumbufu acha kitini pa rehema, hakuna asiloliweza, hakuna kama Yesu.
Amen. Tunaendelea kusimama tunapomwabudu Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wetu. Tunakuabudu, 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 ewe Mungu wetu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wetu. Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Oh, Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Bwana Yesu, Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Oh, Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Oh, Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 oh haleluya, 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 oh haleluya, haleluya. Inua sauti yako, mwabudu Bwana, mtukuze Mungu wa mbinguni kwa kuwa amestahili. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mungu aketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu astahilie kuabudiwa, Mungu astahilie kutukuzwa. Mpe Bwana sifa, mpe Bwana utukufu. Ye aliye Mwokozi wa roho zetu, ye aliye muumba wetu, ye aliye mwanzo na mwisho, hakuna kama yeye.
Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova Yire, hakuna kama Yehova Rafa, hakuna kama Yehova ambaye ndiye ngome yetu na kimbilio letu, wa kumwabudu, kumtukuza na kumsifu. Mwabudu Bwana. Father, we praise you, worship you, we adore thee, Lord. We glorify your mighty and precious mighty holy name, O Lord. Tunakuabudu Bwana, tunakupa sifa. Tukuze Bwana kwa sababu ya uumbaji wake na wokovu wake mkuu ambao ametupa katika Kristo Yesu. Mwabudu, muhimidi Mungu wa mbinguni. Mwabudu Bwana kama tulivyoambiwa siku ya leo. Yeye ni Mungu ambaye ni roho, anastahili kuabudiwa katika roho na kweli, na anawatafuta hao wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli, wamwabudu katika utakatifu. Bariki Bwana, mtukuze Mungu wetu wa mbinguni. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Maombi kwa ajili ya taifa letu. Hebu tulipeleke taifa mbele za Bwana, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia nchi yenye amani na utulivu, umoja na mshikamano, hali njema ya hewa na kadhalika, na kila aina ya ustawi. Tukamshukuru Bwana kwa taifa letu. Tuombe. Shukuru Mungu wa mbinguni, mwambie Bwana asante kwa nchi aliyotupa kuweza kuikaa. Tunamshukuru Bwana kwa hiyo, na tuilete mbele za Bwana nchi yetu. Mwambie Mungu wa mbinguni, e Bwana, tamalaki juu ya taifa lako, e Bwana, tawala juu ya taifa lako, miliki juu ya taifa lako. Napoomba juu ya taifa sasa, omba kwa ajili ya viongozi, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mweke mikononi mwa Bwana, mshukuru Bwana kwa ajili yake. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, mweke mikononi mwa Bwana. Baraza la mawaziri na wengine ambao wako katika mamlaka, shukuru Bwana kwa ajili yao, weke mikononi mwa Bwana. Mwambie Bwana, katika wakati huu wa mchakato wa uchaguzi, taifa letu likawe na amani. Damu ya Kristo ikalifunike taifa letu. Kila kitongoji, kila kaya, kila wilaya, kila kata, kila mkoa, kila taifa zima, Bwana akaweke mkono wake juu ya taifa letu. Amani ikatawale, hekima ya Mungu ikawaongoze watawala kutuongoza katika mchakato wa uchaguzi na kutupatia viongozi ambao wanampendeza Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana ametuambia tuwaombee wale ambao wanatuongoza. Hebu tumshukuru Bwana kwa ajili ya viongozi wetu. Tuna baba yetu katika Bwana Mchungaji Dr. WF Kumuyi ambaye Bwana amemteua kuweza kutuongoza katika maisha yetu haya ya kiroho. Hebu tumweke mikononi mwa Bwana. Tumwambie Mungu wa mbinguni kwanza asante kwa ajili ya maisha yake, na kadhalika tumkabidhi mbele za Bwana yeye pamoja na mke wake. Bwana akaweze kuwatumia kama taa na nuru ing'arayo katika kizazi hiki. Tuombe kwa ajili yake, familia yake, kabidhi mbele za Bwana. Ndiye Mungu wa mbinguni, e Bwana, mwatamie, funike kwa damu ya Kristo yeye na familia yake na mkewe. Ndiye Bwana, mafunuo na hekima vikaweze kuwa juu yake. Omba kwa ajili ya afya yake katika umri wake wa uzee sasa, utu uzima, bado aendelee Bwana kumtumia kwa hekima itokayo juu. Ndiye Bwana, damu ya Kristo ikawe juu yake, afya yake ikaendelee kuwa bora, mafunuo yatokayo juu yakaweze kuwa juu yake. Omba pia kwa ajili ya wamisionari ambao katika maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, waweke mikononi mwa Bwana. Ndiye Bwana akaweze kuongoza. Bwana anasema amewafanya watumishi wake kuwa ni kama miali ya moto na malaika zake kuwa kama upepo. Mwambie Bwana, kila mtumishi wake misionari miali ya moto. Na leo kipekee tuna watumishi wa Bwana ambao ni viongozi katika kanda zetu za Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kusini pia. Na baba yetu katika Bwana Mchungaji Emmanuel Obe tunaye mahali hapa, omba kwa ajili yake. Ndiye Bwana, mfunike kwa damu ya Kristo na kwa ajili na kwa uweza wako. Naye mchungaji wetu Pastor John Amoni, mwambie Bwana endelea kumtumia, funike Bwana yeye na familia yake, fanye Bwana kuwa sababu ya kazi ya Bwana kuinuka katika kule Afrika ya Kusini. Omba pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu nchini Tanzania, viongozi wetu katika mikoa mbalimbali, Bwana wakapatie hekima. Nyakati hizi ni nyakati za machafuko ya kiroho, wakati wa mwisho wanahitaji hekima, wanahitaji nguvu za kiroho pale waliposimama. Bwana akawatumie kama tu nuru na Taa na nuru ing'arayo katika maeneo yao. Bwana, wakawafanye kuwa vyombo vya kipekee kwa ajili ya jamii ambazo wapo. Watumishi wa mikoa, Bwana walinde. Tunao mahali hapa baadhi yao, mwambie Bwana watumie kama vyombo vyako e Bwana. Familia zao kazilinde e Bwana. Watumishi wako katika wilaya mbalimbali, mwambie Bwana watumie kama vyombo vyako katika maeneo unapowaweka, wakawe nuru na taa ing'arayo, wakapate nguvu na uweza wa Roho. Roho wa Mungu akawe juu yao, akawatumie kama vielelezo vya ile kweli ambayo tumeipokea. Tumeambiwa tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, wakawe nuru na taa ing'arayo kwa ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.